Kujua mambo ya Wahindi.
She didn't know about the Indians.
Anakumbuka ile picha ilikuwa imechorwa kwa kitabu siku moja.
She remembered the picture that she saw.
Ile Yesu atatokea.
When the time Jesus shall come, she said, he has come.
Akasema amekuja. Unajua Wahindi wali disappoint my mother so bad.
You know, the Indians disappointed my mom a lot.
Kwa sababu kumbe Yesu hajakuja mpaka sasa.
Because Jesus did not come to this day.
Na mama alimwaga soya. Kwa sababu Yesu sasa hatuendi na soya mbinguni.
And mom spilled the soils. Because we don't the soils to heaven.
Mama hapo ndio nilijua my mother is ready seriously.
That's when I knew my mom is ready.
Hapo sasa kungojea Yesu. Kama ameiona na akasema ndiye, na I quote the Bible. Huyu ndiye Yesu tuliyekuwa tunangojea.
So she saw it and she quoted the Bible. This is the Jesus we have been waiting for.
Oi, mama Munene. Yes. Mama. Walimfanyia makosa sana.
They made me,
Hata Yesu mwenyewe pia I think angekuja tu atimilize mama, maana sasa ndio.
that was a mistake. Jesus could just come, you know.
My mom is still there.
So mamangu bado yupo pale.
I remind her that story.
Huwa namkumbusha hiki kisa.
Anasema I am still waiting for him.
And she says, bado namsubiri.
The saints of the Lord will say, you are.
Watakatifu wa Bwana watasema wewe ndiye tumekuwa tukikungoja.
We have been waiting for you. So they will not run away from him because they are ready.
Kwa hawatamkimbia kwa sababu wako tayari.
That is the best. They are ready for him.
Wamekuwa tayari kwa ajili yake.
And the wicked, the Bible says they will be killed.
Na waovu, Biblia inasema watauawa.
Watauawa.
They will be killed.
And that will be the beginning of the millennium of 1,000 years.
Na hiyo itakuwa mwanzo wa miaka 1000, ile millennia.
And that is where Revelation 20 is fulfilled.
Na hapo ndipo Ufunuo 20 inatimilizwa.
Jesus will take us to heaven.
Yesu anatuchukua kwenda mbinguni.
Tutasafiri kwa siku sita, tukipita katika kila sayari. Siri Sabato tutapumzika milele. Bwana asifiwe. We will go to heaven.
Tutaenda mbinguni.
We are going.
Tunaenda.
We will get into this vehicle.
Tutaingia kwenye gari hili.
The heavenly vehicle.
Gari la mbinguni.
Ambayo haikunywi mafuta.
Which doesn't use oil.
Ezekiel says it has wings.
Ezekiel anasema lina mabawa.
He says it has wheels.
Ni kama lina magurudumu.
And it has wheels and they sing Hosanna and hallelujah.
Magurudumu yanaimba Hosana.
It's all life. And we will all get into that vehicle.
Na wote tutaingia kwenye gari hilo.
And we will go to heaven.
Na tutaenda mbinguni.
Amen.
Amen.
And we will see him when we get to heaven.
Na tutamuona tutakapofika mbinguni.
And when we get to heaven, we will get our crowns.
Tutakapofika mbinguni, tutapata taji zetu.
Before you see the Father, you get your crown.
Kabla ya kumuona Baba, unapata taji yako.
Welcome, good and faithful servant.
Karibu mtumwa mwema, ukiwa na taji yako.
Yeah, with your crown. And you'll get some stars.
Na unapata nyota, nyota.
I don't know how it is, but I hear it will depend with what you did here.
Sijui itakavyokuwa, lakini wanasema inategemea ulifanya nini hapa.
The stars.
Nyota.
Ambayo mimi sishughuliki na star. Bora nijikute huko. Hata taji, bora niko huko.
Which I don't care. All I want is that I'm there.
Hii mambo ya nyota. Hey.
Stars are not very, very important.
And then we will go to the Father.
Kwa Baba.
And we will go to the Father.
Unakwenda kwa Baba.
And Jesus will introduce us to the Father.
Na Yesu atatutambulisha kwa Baba.
And then we will start our 1,000 years.
Alafu tutaanza miaka yetu 1000.
Munaenda nyinyi?
Are you going?
Are you going?
Mnakwenda?
Are we going?
Tunakwenda.
If you are going, say amen.
Kama unaenda sema amina.
We are going. Now we will say in heaven.
Sasa tutasema mbinguni.
When I was checking Matthew,
Nilipokuwa naangalia Mathayo,
I noticed that people ask, will we get married in heaven?
watu wanauliza tutaoa na kuolewa mbinguni?
You know? Mm-mm. Kama mambo ya kuolewa unataka uolewe hapa. Wacha mambo ya kwenda ati ukaolewe huko.
So if you want to get married, get married here, not there.
Wacha kututisha, wacha kututisha tisha ati ulisema sitaolewa hapa.
Don't scare us.
Mimi nitaolewa mbinguni, Yesu ataunganisha, hakuna harusi mbinguni.
Said, not married here. I'll be married in heaven. There are no weddings in heaven.
Alisema hivyo katika Mathayo.
He said that in the book of Matthew.
He was answering a question about marriage.
Alikuwa anajibu swali kuhusiana na ndoa.
Akasema haitakuwa.
He said there won't be marriages.
Tutakaa kama malaika.
You stay like angels.
Amen.
Amen.
Na kila mtu nyumba yake.
And each one has their own homes.
You have your mansion.
Unakuwa na jumba lako.
I think your wife will have her mansion.
Pengine mke wako atakuwa na nyumba yake, mume wako atakuwa na ya kwake.
Your husband will have mansion. Ni nyingi.
There are many.
Ni mingi, kila mtu anaingia kwake.
There are many. Each one has theirs.
Amen.
Amen.
I don't know why we are not going to get married in heaven.
Sijui kwa nini mbinguni hatutaoana.
But I think ni kwa sababu Mungu anataka kupatia watu wengine break. Unajua kuna wengine wameolewa lakini ni taabu tupu tu, wako ndani lakini wanachoka.
Maybe God wants to give some people breaks because some people are tired by marriages.
Kuna watu watafika mbinguni wakiwa wamechoka sana.
There are people get to heaven while extremely tired.
So miaka 1000 ukae peke.
10,000 years you stay alone.
Hiyo usinifuate sana, I don't know. But I think kila mtu atakaa yake.
Nadhani everyone shall stay in their own homes.
I don't know hiyo, I think. According to Matthew, where Jesus is answering a question about a woman that was married by 7 brothers.
Sijui, naona kulingana na Mathayo inayozungumza habari ya ile ndoa.
Sasa, it's okay whether you'll be married or not, bora ujikute mbinguni. Ama namna gani?
No, it doesn't matter whether you're married or not, at least you should be in heaven.
Si ni sawa?
Is that okay?
Yeah. Now, the people remember when Jesus came,
Sasa watu wale, kumbuka Yesu alipokuja aliwachukua watakatifu.
he took the saints. The wicked died
Waovu walikufa
until 1,000 years old.
mpaka baada ya miaka 1000.
The saints have gone to heaven.
Watakatifu wameenda mbinguni
And there also be judgment. We talk about the confirmation judgment. We will confirm na useme ya kwamba hukumu zako ni za kweli na za haki.
na watakuwa wakiendelea kufanya hukumu, wanapitia na watasema hakika hukumu zako they are just and true.
Kama ile wakati mwingine nilikwambia, I told you there are three things that will shock you
Like I told you the other time, kuna mambo matatu ambayo yatakushangaza utakapofika mbinguni.
when you get to heaven. First, finding yourself in heaven.
Kwanza, kujipata huko mbinguni.
No, seriously.
Hakika.
Unajua hata hapa duniani kuna mambo yanafanyika,
Even here on earth there are things that happen.
unashukuru sana.
You become simply thankful.
Na tudogo tu.
And they are just small, small things.
Lakini kakifanyika, unafurahi.
But when it is done, you are joyous.
Yaani ulitamani kuolewa
You wish to get married
na kijana kwa hii makambi
with a young man in this camp meeting
ambaye umekuwa ukiangalia unauliza huyu kijana mbona hanionangi?
whom you've been looking at and you say, why doesn't this young man see me?
Lakini siku moja ya Alhamisi
But one day, maybe Thursday,
sadaka ikitolewa,
when the offering is lifted,
mkajikuta kwa laini na huyo huyo kijana hapo huyo.
you found in the line with the same, same young man.
Unasema Mungu ni mwema.
You say, the Lord is good.
Hata haja kuongelesha, lakini nimekuja karibu na yeye.
He has not said a word, but you just come near him.
Mungu ni mwema.
You say, the Lord is good.
Lakini kwa bahati nzuri bahasha yake ikaanguka, na ikawa ni wewe uko karibu na hiyo bahasha.
But unfortunately, the envelope fell down. And it was you who is close to that envelope.
Ukajikuta ukichukua hiyo bahasha ukampatia, akakusalimia, asante sana, asante sana, thank you, thank you, thank you.
You find yourself picking the envelope. You give it to him. He says, thank you very much. Thank you. Asante sana.
Oh, by the way, what's your name?
Oh, hata hivyo. Unaitwa nani?
Can I have your number?
Naweza kupata namba yako?
Sure, 0702.
Ndio, namba yangu ni sifuri hiyo mbili mbili.
Saa hiyo hiyo unasema Mungu.
At the same time, you say, God, the answers of the pastor.
Unasema ile maombi ya mchungaji. Alisema uangazia watu nuru ya uso yako, uwabariki.
He said, light the shining of your face. Bless them.
Yako unaiona hapa.
You see the blessing right here.
The next thing unajikuta anataka kukuoa.
Kinachofuata, you find him wanting to marry you.
Siku ya harusi unajikuta unalia.
And the wedding, then you find yourself crying.
I don't know why ladies wanalianga siku ya
Sijui kwa nini wanawake hulia on their wedding days. Some of them.
I like that. Some of them. Now we are talking of the some. Hao wanalialia.
Tunazungumzia wale baadhi ambao hulia.
Mnalianga kwa nini?
Why do you always cry?
Eh? Ati wanasema nini?
Saying,
Oh, unalia unaacha wazazi.
you cry because you are leaving the parents.
So saa hii ndio umejua unawaacha.
So it's now that you know you are leaving them.
Si ni wewe ulitangazia watu na ukaambia wazee wa kanisa watangaza siku 21.
It's you who told the elders to announce for 21 days. Weren't you the one?
Lakini kusema ukweli, unalia unaacha wazazi kweli?
But speaking the truth, do you cry because you are leaving the parents?
Ah, hata ninyi wa kina dada.
Ladies, ladies,
Amuliangi ati mnaacha wazazi.
don't tell me.
Hata mama ndiye alikuwa anataka uende. Wacha hiyo anaomba, Mungu si upate.
Your mother's been praying that you go.
Mama alipoona umechukua hiyo bahasha, akasema Bwana asifiwe.
When the mother saw you picking the envelope, she said, praise the Lord.
Unajua nilikuwa na wasiwasi msichana yangu kama atapata mtu.
I was worried, will she find a man?
Alimpata kwa makambi ya Pastor Munene.
He has found in the camp meeting of Magomeni.
Ati unaacha wazazi. Si uliwaachanga unaishi mjini peke yako.
He said, you are leaving your parents. So you left them, you are living in town alone.
Unalia kwa sababu haukufikiria
You are crying because you did not think
ati utavaa hiyo inaitwa shela, inaitwa
that you will wear shela, a wedding gown.
haujafikiria.
You never thought.
Sasa unalia ni mimi Mungu.
Now you are crying, is it me? Really?
Na sisi wanaume tunashangaa unalia nini?
And men are surprised, like, why are you crying?
Anyways, There are sometimes you find yourself something happening.
Sawa. Kuna nyakati unaona kuna kitu kinatokea.
Unafurahi sana.
You will become so joyful.
Yaani kuna mahali unajipata.
There is a place you find yourself.
Unaambia Yesu asante.
You simply say, thank you, Jesus.
Utakapojikuta mbinguni,
When you will find yourself in heaven, we will cry.
tutalia. Kwa sababu hapa tumeteswa.
Because we've been afflicted here.
Hapa tumetukanwa.
We have been insulted.
Wengine wetu walifukuzwa kwao.
Some were chased away from their homes Because of faith.
Kwa sababu ya imani. Na wakasema sitaacha.
And they said, I'm not going to stop.
Wengine wamekuja wametoa sadaka ya makambi na hawana pesa zingine.
Some have come given their offerings here. They have no any other money.
Umeumia.
You've toiled.
At the end, Yesu akwambie you made it.
Mwisho wa siku, Jesus tells you umefanikiwa.
You made it.
Umefanikiwa.
Utalia.
You will cry.
You will cry.
Utalia.
Kujikuta mbinguni.
Finding yourself in heaven.
Utashangaa.
You'll be surprised.
Pia utashangaa kukosa mtu uliyefikiria hakika anaenda mbinguni
You'll also be surprised to miss someone you truly believed they will make it to heaven.
na hayuko.
And they are not there.
Na vile aliwalemea hapa duniani.
And the way he overburdened you here on earth, the way he was committed, if you miss them, you'll cry.
Na hata vile alikuwa amejitolea. Ukimkosa utalia. Na tatu ni kuona mtu hukufikiria anaenda.
And third is to see a person whom you never thought he or she is going.
Umuone anakanyaga hizo barabara za dhahabu.
You see him walking on the roads.
The golden street.
The golden roads.
Eh?
Tembea.
You see someone walking on the golden street.
Kuna mtu anatembea kwenye barabara za dhahabu.
And you knew for sure this one is not coming.
Na ulijua kwa hakika huyu haji.
It will shock you.
That will itakushangaza.
And you will ask Jesus, what is happening?
Na utamuuliza Yesu ni nini?
What is that? Why is he here?
Kwa nini yuko hapa?
Why?
Kwa nini?
I want you to imagine of Stephen.
Nataka mfikirie Stefano.
Stephen was stoned.
Stefano alipigwa mawe.
In the watch of Saul. Saul was the supervisor.
Sauli anatazama, anamuona.
And Stephen saw Saul.
Stefano anamuona Sauli.
And he knew Saul is killing Christians.
Na anajua Sauli anaua Wakristo.
And he is dying.
Na anakufa.
He says, Father, forgive them.
Anasema Baba wasamehe.
So he died before Saul was converted.
Sasa alikufa kabla Sauli hajabadilika.
And then you tell me Stephen is seeing Saul in heaven.
Na unaniambia Stefano anamuona Sauli mbinguni.
Si hatatuua tena hapa Yesu, what happened?
He say, he will kill us again. Nitatokea nini?
There are people you don't imagine will be in heaven and they will go.
Kuna watu hudhani kwamba watakuwepo mbinguni.
That is why you should not judge anybody.
Na ndio sababu usiwahukumu watu.
Because heaven belongs to us all.
Kwa sababu mbinguni ni kwa ajili ya watu wote.
So anyways, we are in heaven. We are in heaven.
Wote sasa tuko mbinguni, wote.
And we will find ourselves by the glass sea.
Na tutajipata kwenye bahari ya kioo.
It's a lot about heaven.
Tutaona mengi ya mbinguni.
We will see a lot.
Tutaona mengi.
We will hear a lot.
Tutasikia mengi.
You will also miss your family members who have been lost.
Unajua utawakosa familia wako ambao wamepotea.
But 1,000 years.
Lakini miaka 1000 ni fungate.
It's honeymoon. Yeah, it's honeymoon because we are the bride.
Ni fungate. Sisi ni mabibi harusi.
And Jesus is the bridegroom.
Na Yesu ni bwana harusi.
We will be in heaven for 1,000 years.
Tutakuwa mbinguni kwa kipindi hicho.
After 1,000 years, we will be told now, makambi yameisha.
Baada ya miaka 1000 tutaambiwa sasa the camp meeting is over.
Honeymoon is over.
Fungate limemalizika.
Mlikuwa mmekuja kutembea kwa daddy.
You came here to simply have a walk to Daddy's home.
Sasa jiandaeni, kesho tunateremuka
Get ready, tomorrow we are going down.
where we belong.
Tunako kule ambako ni kwetu.
And we will be in that big city.
Na itakuwa ndilo jiji kubwa kabisa.
We will be in that city.
Tutakuwa ndani ya hilo jiji kubwa.
And the city will descend.
Na hilo jiji litakuwa likiteremka.
It will descend.
Linateremka.
By the way, the machozi tutalia, Jesus says, I will wipe away your tears.
Hata hivyo the tears will cry. Yesu anasema nitawafuta machozi yenu.
So he is promising to give us encouragement.
Kwa hivyo anaahidi kutupangusa machozi.
And Jerusalem is coming.
Yerusalemu inashuka.
Jerusalem is coming.
Yerusalemu inashuka.
And the word says, and the voice was heard that I am with my people.
Neno linasema na sauti inasikika ya kwamba niko na watu wangu.
I am in the middle of my people.
Nipo katikati ya watu wangu.
He is coming down.
Anakuja chini.
Jerusalem coming, mosmos.
Jerusalem inashuka.
Pole pole inakuja.
Slowly it's coming down.
Coming.
Slowly.
And then we will land in the holy mountain.
And then tutajua tua juu ya mlima mtakatifu.
And then the mountain will divide.
Na mlima utagawanyika.
It will be sanctified.
Utatakaswa.
Holy mountain.
Mlima mtakatifu.
At that time, graves will open.
Katika wakati huo makaburi yanafunguka.
Remember the wicked.
Kumbuka wale waovu Wote wako juu,
They are all up. And the devil will help them to come and attack this city.
na mwovu atawasaidia waje wawavamia hao watakatifu.
In fact, he will deceive them.
Kimsingi atawadanganya.
They will be so many.
Watakuwa wengi.
The Bible says they will be like Gog and Magog.
Biblia inasema watakuwa namba hiyo kubwa, Magogu na Magogu.
Gog na Magog ndio anasema. That is in Revelation 20, verse 5 through 7.
Hiyo kwenye Ufunuo sura ya 20 fungu la 5 mpaka 7.
They will think they will attack the city.
Watadhani wanalivamia lile jiji, lakini moto utashuka toka mbinguni na utawafutilia mbali, na huo ndio utakuwa mwisho wao.
But fire will fall from heaven and will wipe them. And that will be their end. And the beast and the false prophet and the dragon will be thrown into that fire, and it will finish them.
Na mnyama na manabii wa uongo na joka yatatupwa katika moto huo, na utawamaliza, utawaangamiza, watateketezwa, watachomwa milele na milele.
It will devour them. They will be destroyed. They will be burnt forever and ever. And the old earth is burnt too.
Na dunia ya kale itakuwa imechomwa pia, na Bwana atafanya nchi mpya, na
And God will make a new earth and will be released. We'll live now in that new earth.
tutaishi katika nchi hiyo mpya.
Jerusalem will be the headquarters.
Yerusalemu itakuwa ndio makao makuu.
So we'll start a life.
Kwa hivyo tutaanza maisha,
That life that God wanted us to have before Adam sinned,
maisha ambayo Bwana alitaka tuyaishi kabla Adamu hajatenda dhambi, tutayaishi.
we will live it. And I know you will be there.
Na najua utakuwepo, nitakuwepo pale, utakuwa pale pia.
I will be there too. We will be there too. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri bali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje Bwana. Simama.
Rise.
Yuaja
Yesu atarudi sasa, anakuja
anakuja. Praise John, mtupatie wimbo tafadhali.
Waimbishaji 159.
159, 159. 159. Pumzika Yesu anaporudi tena. Weka juu kidogo. Haya ndiyo maombi yetu ya mwisho ya jioni, lakini pia kesho tutafungua Sabato.
This is our final prayers tonight.
Makaburi yote wafu wanapolala
Yatafunguliwa tena na mamilioni pale. 159 tena wasione machozi kamwe. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi. If there is anything you'd like to ask of the Lord, you are welcome to march forward. We pray. This is our last prayer.
Kama kuna ombi unataka kumwomba Bwana, tembea njoo mbele tuombe kwa ajili yako.
Tengana nao tena huko, nyimbo nzuri tutaimba. Watakusanyika toka kila kabila, miguuni pa Mwana-Kondoo. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote songea wale wako nyuma yako, songa tu. Hii maombi tuunganishe sote. Kama kuna nafasi mbele yako songa, maana kuna mtu nyuma yako.
If there is space, come move close.
Haleluya, amina, haleluya, tena upendo wake unashinda. Tutamsifu milele hata tutashangaa jinsi alivyotukomboa. Yuaja, yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani.
Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Yuaja, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani. Wasafiri wote watapumzika Yesu anaporudi tena. Bwana, tungependa kupumzika,
Lord, we would love to have a rest,
lakini hakuna pumziko katika dunia hii.
but there is no rest in this world.
Lakini tunashukuru ya kwamba hivi karibuni
But we are thankful that not long from now
tutaisikia tarumbeta.
we shall hear the trumpet sound.
We will hear our names being called in order.
Tutasikia majina yetu yakiitwa.
Lord, we cannot wait.
Bwana, hatuwezi kungoja.
This is the day we are looking forward on.
Hii ndiyo siku tunayoitazamia.
Some of us have been struggling with this spiritual life.
Baadhi yetu tumekuwa tukipambana na maisha ya kiroho.
Some of us feel that we are in the wilderness, but we still push on.
Baadhi tunahisi kwamba tuko jangwani, lakini bado tunasonga.
We haven't given up.
Bado hatujakata tamaa.
We are not giving up.
Hatukati tamaa.
We are pushing.
Tunasonga.
Some of us are tired, but they haven't given up.
Baadhi yetu tumechoka, lakini hatujakata tamaa.
We are still pushing.
Bado tunasonga.
We're pushing forward.
Tunasonga mbele.
Some of us are struggling with weaknesses.
Wengine tunahangaika na madhaifu.
Some of us are struggling with this life, but we have not given up.
Wengine tunahangaika na maisha haya, lakini hatujakata tamaa.
We might not be that strong, but we have not given up.
Tunaweza tusiwe imara kiasi hicho, lakini hatujakata tamaa.
We might not be that faithful, but we have not given up.
Lazima tuwe waaminifu kiasi hicho, lakini hatujakata tamaa.
We might not have all the information, but we haven't given up.
Tunaweza tusiwe na taarifa zote, lakini hatujakata tamaa.
We might not even know all the Bible, but we have not given up.
Tunaweza tusijue Biblia yote, lakini hatujakata tamaa.
We have tried.
Tumejaribu.
There we are, Lord.
Hapa tupo Bwana.
This whole week, 8 days in this place, and we have been fed, and we have heard the word.
Juma hili lote, siku 8 katika mahali hapa, na kwa imani tumesikia neno, tumelipenda, tumeliweka mioyoni mwetu, na tunaenda kulitunza mioyoni mwetu.
We have cherished it. We have put it in our hearts, and we are going to keep it in our hearts. We ask you to prepare us.
Tunakuomba Bwana tuandae, Bwana tuandae.
Lord, prepare us. Where we are weak, make us strong.
Pale tulipo wadhaifu tuimarishe, tulipo na kiu,
Where we are quenched, where we have thirst, quench us, O Lord.
jaza kiu yetu.
Those that are hungry, feed us, Lord.
Walio na njaa tulishe Bwana, walio wagonjwa waponye Bwana,
Those that are sick, heal us, Lord. Those that are lost, restore them, Lord.
waliopotea warejeshe Bwana.
We don't want to get lost in this world.
Hatutaki kupotea kwenye dunia hii.
We want when you come in clouds, we will be found in that team.
Tunataka unapokuja na mawingu tupatikane katika jiji lile, na tutakapofika Yerusalemu na watakatifu watakapotembea, nasi pia tuwe miongoni mwao.
And when we get to Jerusalem and the saints will be marching, let us also be among them. Let this man, let this woman, let this young man, let this young lady, let this child be among them that will be in heaven.
Hebu mwanaume huyu, hebu mwanamke huyu, hebu kijana huyu, hebu binti huyu, hebu mtoto huyu awe miongoni mwa watakaoingia mbinguni.
If there is anything that is going to separate us with you, we rebuke it in Jesus' name.
Kama kuna chochote kinachoendelea kitakachotutenga nawe, tunakikemea kwa jina la Yesu.
Prepare our spirits, prepare our souls, prepare our mind.
Tuandae, andaa roho zetu, andaa akili zetu.
Let us be ready.
Hebu tukutuwe tayari, kwa sababu wakati wote Bwana unarejea.
Because anytime, Jesus, you are coming again. The time we have spent with you
Wakati ambao tumeutumia pamoja nawe sio muda uliopotea, na hatuwezi kujutia kwa sababu tumelishwa.
is not a wasted time. And we cannot regret because we have been fed. We feel now the strength.
Sisi tumejazwa nguvu, tuko tayari kusonga mbele, tuko tayari kusonga.
We are ready to move on. We are ready to push forward. Bless these people.
Bariki watu hawa, bariki kila aliyeko hapa, walioko hapa na wanaofuatilia mtandaoni.
Bless everyone tonight. Those that are here and those that are watching. I ask you to bless us.
Ninaomba Bwana tubariki.
Bless the pastor.
Bariki wachungaji, mbariki mchungaji anapoongoza mkutano huu, bariki wazee,
Bless the pastor as he is leading this flock. Bless the elders. Bless the other pastors.
bariki wachungaji wengine, bariki field, bariki conference, bariki union.
Bless the fields. Bless the conference. Bless the union where they are putting people together and the materials together
Wanapowakusanya watu pamoja, kusanya watu wakae pamoja, kuhakikisha kwamba Bwana tuko tayari kwa marejeo yako.
to make sure that, Lord, we are ready for your coming. Let no one get lost.
Asiwepo yeyote atakayepotea.
Those that are here, retain our names in the book of life.
Wote walioko hapa, dumisha jina kwenye kitabu cha uzima.
And as we dismiss, dismiss us from each other.
Na tunapotawanyika, tutawanye tu kutoka kwa kila mmoja wetu, lakini Tawanye kutoka katika uwepo wako.
But don't dismiss us from your presence. Bless us, Lord.
Tubariki Bwana.
Those that are sick, heal them.
Wale walio wagonjwa waponye.
Those that are looking for jobs, give them.
Wanaotafuta kazi wapatie.
Those that are looking for spouses, give them.
Wanaotafuta wenzi wapatie.
Those that are looking for desiring to have children, give them, Lord.
Wanaotamani kupata watoto wapatie Bwana.
Give them.
Wapatie.
Fulfill our desires.
Jaza matamanio yetu.
Answer our request.
Jibu maombi yetu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Amen.
Jamani, tusiondoke, tusimame hivyo hivyo.
Shall we remain as we are?
Bwana atubariki sote.
May the Lord bless us all.
Neno moja tu,
Just one word.
tuna ubatizo kesho
We have baptism tomorrow.
na tunao candidates wa ubatizo wa hapo kesho.
We have baptismal candidates for tomorrow's baptism.
Niombe kesho wote wanaotarajia kubatizwa,
Should I ask those who are expecting to be baptized tomorrow,
ikiwa tuna majina yenu au hatuna,
whether we have your names or we don't have your names?
tutakuwa na mkutano pamoja nanyi saa 4 asubuhi.
We'll have a meeting with you tomorrow at 10 a.m.
Zingatia kuingia kwenye hicho chumba saa 4 kamili
Simply come to this room on my left at 10 a.m.
ili tuweze kuandaa kwa ubatizo.
so that we may prepare you for baptism.
Lakini ukija ukiwa tayari pia.
But come while you're ready.
Najua tangazo hili liko mtandaoni.
This announcement is in the media.
Popote unaposikia ujumbe huu na wito wa ubatizo,
Wherever you hear this message, the call to baptism, we welcome you.
tunawakaribisha. Pastor Munene, Mungu awabariki, na watumishi wa Mungu kwa uvumilivu wenu, Bwana akawabariki.
Pastor Munene, God bless you. Be blessed for your patience.
Bwana awape neema tunapomalizia makambi yetu.
May He supply you with grace as we are about to climax this camp.
Twende kwa amani ya Bwana.
Let's disperse in the Lord's grace.
Wapendwa, matangazo machache tunapoelekea kwenye chakula.